Yes, already know what it is right now. Welcome back. This is J4TV and I am Omari Jumanne Kambangwa. Tukiwa katika bado mwezi wa pili, mwezi wa Valentine tarehe 17 2020, nikizungumzia 2020. Leo kama kawaida story mob inazidi kuendelea katika tasnia ya Bongo Flava. Leo hii bwana, tuko na Qboy Msafi baada ya vitu vingi ambavyo vimeendelea na ukimya baada ya kutoka Wasafi nini na vitu kaa hizo, ameweza kidogo kubadilika kwa namna moja ama nyingine. Tunajua kwamba Qboy Msafi alikuwa ni mvalishaji au alikuwa anahusika special kwa ajili ya kumvalisha Diamondplatnumz, na kibongobongo amemvalisha sana wasanii wengi, sio? Kwa hiyo aliamua kuchange kutoka kuwa mvalishaji au mwanamitindo na kuwa msanii halisi, na hicho ndio kitu ambacho kilichomfanya aondoke WCB kutokana na uongozi wa kina Babu Tale na Salamu, kwamba walimshauri kwamba yeye asifanye muziki bali afanye swala la kuvalisha tu au adili na fashion. Lakini baada ya hapo, baada ya kuondoka WCB, Qboy Msafi kidogo akawa na matatizo hapa na pale, akijaribu kuomba msamaha, kurudi, kuomba radhi, lakini hopefully Mwenyezi Mungu akasikia dua lake na aliweza kuitwa na Diamondplatnumz katika miaka 10 ya Diamond ambayo ilifanyika Kigoma, na mambo yakaonekana kama wako poa hivi, na kwa sasa mambo yako fresh na hawana tofauti yote na Diamondplatnumz. Yes, lakini issue ikaja kuendelea kwamba kuonekana Qboy Msafi yeye anatengeneza tunasema kike, kama tunavyojua wasanii wa Bongo nini kutengeneza kiki ili waweze kupush muziki wao. Ikaonekana kwamba Qboy yeye ana deal sana hizo kiki, anafanya kiki nini, na hapa kati ikaonekana ule mwanamke wa Yusufu Mlela ambao wanafanya hiyo kiki, lakini hopefully mwanamke naye alikataa, amesema kwamba hakuwa na hajawahi kuwa mpenzi wake nini, na Qboy amekataa kuongelea swala hili hapo hilo katika media ya Wasafi FM kwa sababu mwanamke tayari alishasema kwamba hawako katika mahusiano. Kwa Qboy yeye alikataa kabisa kuliongelea hiyo issue, lakini kwamba anasema kwamba kama yeye amekataa basi na mimi nilikuwa katika mahusiano naye, hivyo sina haja ya kuendelea kuongea au kuzungumzia hiyo issue. Kwa hiyo Qboy aliweza kusema hivyo na kucancel kama hivyo, lakini masuala akaenda mbali zaidi kuhusiana kwa nini nani alimkwamisha katika muziki wake, na Qboy moja kwa moja akasema kwamba ni madirector fulani hivi ambaye tunamjua kwa video kali kabisa hapa Bongo na ambaye alikuwa anachuana kabisa na Haskana. Huyu tunamzungumzia Nisher, director Nisher, kwamba Qboy anasema kwamba Nisher alimpa milioni 2.5 na hizo milioni 2.5 hakuweza kurudisha mpaka leo na kazi haikufanyika. Kwa hiyo baada ya michongo hiyo kuendelea nini, akaona auze gari yake ambayo aliuza milioni 8, then akafungua duka lake kama milioni 5 hivi kiasi kadhaa, then baada ya hapo akabidi aende zake South kwa sababu anasoma South. Then baada ya kwenda huko South mambo yakatokea. Sasa avorudi Bongo akakuta duka lenyewe limefilisika kila kitu, so akabaki tu ana pa kuanzia. So akasema lakini kuna ngoma nyingi ambazo tayari ameshaziandaa na video zishatoka. Kwa hiyo hopefully hivi soon ataanza kuziachia nyimbo zake moja baada ya nyingine, hivyo tu anaomba mashabiki wake kuwa na utulivu na kumpa muda aendelee kujipanga zaidi, ili atapoanza kuachia mwaka 2020 ambao tumeingia, anaweza kudondosha vitu ambavyo hivyo amepanga na burudani kama tunavyojua, kama kulikuwa kuna ngoma kama Ugachelele na vitu kama hizo, amesema hivyo. Lakini Qboy aliweza kusema kwamba director ambaye alimferisha ni Nisher, na yeye kwa mujibu wake anamuita tapeli, unajua. Lakini for more information tutazidi kupatia hapa hapa kupitia J4TV nini ambacho kitatuendelea kuhusiana na hiyo issue ambayo imetokea na vitu kama hivyo. Lakini tusisahau kusubscribe na kulike na kucomment kama kawaida. See you next time.
You know.